Fahamu historia ya Sadio Mane, mchezaji aliyekulia maisha ya mtaani. Mwandaaji ni Deogratias Festo na mimi ni Mariam Paul. Mfahamu Sadio Mane, kijana wa Kiafrika ambaye amepitia maisha magumu sana, amepitia maisha duni sana. Kijana aliyekuwa maskini amepata mafanikio makubwa kwa kile alichokiamini. Sadio Mane amezaliwa tarehe 10 ya mwezi wa 4 1992 mjini Saint-Louis, kusini mwa Senegal. Ana urefu wa futi 5.9. Anafahamika pia kwa jina la utani kama Saidi. Akiwa mtoto aliishi na mjomba wake kwa sababu baba yake alikuwa na watoto wengi na alishindwa kumpa mahitaji ya muhimu, hivyo akaamua kuhamia kwa mjomba wake. Sadio Mane anasema, wazazi wangu hawakuwa na pesa ya kunipeleka shule. Kila asubuhi na jioni nilijikuta na marafiki zangu wa mtaani tukicheza mpira. Ndoto zangu siku zote ni kucheza mpira, ligi kuu ya Uingereza ambayo nilikuwa nikiitazama kila kukicha katika TV ama runinga. Anaendelea kusema, ndoto hiyo ya kuichezea ligi kuu ya Uingereza nilikuwa nikiiota hata nikitembea mchana, yaani kwenye jua kali sana. Nilianza kutamani sana kuondoka kijijini kwetu pale baada ya kucheza mashindano kadhaa na kila mtu alinisifu kuwa mimi ni bora. Lakini wazazi wangu hawakuniunga mkono hata kidogo katika masuala ya mpira. Hasa walipendelea habari za dini ya Kiislamu. Kwa hiyo familia ya Sadio Mane ilikuwa ni ya kidini sana. Sadio anasema, milima inapandwa, mabonde yanashukwa na nchi ya ahadi inafikwa. Kijijini kabisa huko Saint-Louis, Senegal, alikozaliwa na kukua kwenye umaskini wa kiwango cha juu. Kwa Sadio Mane, umaskini sio hadithi aliyosoma kwenye kitabu, wala sio tukio alilotazama kwenye filamu. Kwa Sadio Mane, umaskini ulikuwa ndugu yake wa karibu aliyelala naye kitanda kimoja, akaamka asubuhi na kunywa naye chai, kisha akaenda naye mtaani kuzurura. Umaskini ulikuwa sehemu ya maisha yake ya utotoni. Kwa sababu hiyo, Sadio Mane alicheza na wenzake wa mtaani kwenye barabara ya vumbi bila hata viatu. Nyumbani kwao hakukuwa na pesa ya kumnunulia vifaa vya michezo wala kumlipia ada ya kujiunga na akademi ya soka. Kama wahenga wasemavyo, Mungu hamtupi mja wake. Nyota ya kijana Sadio Mane ikaanza kuwaka. Siku moja akiwa na miaka 15, walisikia taarifa ya kuwa kuna akademi moja inayofanya usahili wa vijana wadogo, lakini kwa akili za Sadio Mane aliamini anaweza kujiunga na akademi hiyo. Alishawishi familia yake impeleke ili akajaribu bahati yake. Baada ya ushawishi mkubwa kwa familia yake, mjomba wake alijitolea kusafiri hadi Dakar ilipokuwepo akademi hiyo. Wakasafiri zaidi ya maili 500 kutoka kijijini kwao hadi mji mkuu wa Dakar. Walipofika huko, walikuta watoto wengi wakifanyiwa majaribio. Mane alimfuata mzee mmoja alikuwa anasimamia lile zoezi na kujieleza. Yule mzee alimtazama kwa mshangao na kumwambia, na wewe umekuja kufanya majaribio? Mane alijibu ndiyo. Yule mzee akamwambia, na hivyo viatu vilivyochakaa kiasi hicho? Isitoshe hata bukta ya kuchezea. Bila uoga Mane alimwambia, hivi ndivyo vifaa bora nilivyo navyo. Nisingeweza kupata vifaa bora zaidi ya hivi. Basi yule mzee alimpa nafasi, akamuingiza uwanjani. Mane alipogusa mpira, yule mzee alipigwa na butwaa. Baada ya hapo akamuita nje na kumwambia, na kuchukua moja kwa moja, hauhitaji kuendelea na majaribio. Hivyo ndivyo alivyosajiliwa na Academy ya Generation Foot. Sadio Mane akalazimisha kuhamia Dakar kwa sababu hakuwa na ndugu yoyote huko. Mjomba wake alimtafutia familia itakayomlea. Akaishi na ndugu ambao hawakuwa ndugu zake na wala hakuwajua kabla. Akaishi huko hadi aliposajiliwa na klabu ya Metz ya Ufaransa, na historia yake ilibadilika moja kwa moja. Baada ya hapo, kijana Sadio Mane akaona amfanyie mama yake surprise. Alipofika Ulaya, alimpigia mama yake simu na kumwambia, "Mama, nipo Ulaya." Mama yake aliuliza, "Ulaya gani?" Basi Mane alimwelezea hali ilivyo. Basi mama yake baada ya kusikia mwanaye yuko Ulaya, akatoa machozi, kwani hakuamini kwa mtoto wake. Sadio Mane akiwa klabu ya Metz alianza kwa majeraha, akafanya vizuri kwenye mashindano ya Olympic, akasajiliwa na klabu ya Red Bull Salzburg ambayo alidumu nayo kuanzia mwaka 2012 hadi mwaka 2014. Kisha Southampton ya Uingereza mwaka 2014 hadi mwaka 2016, na baadaye akaibuka kunako klabu ya Liverpool, na hapo kilichofuata ni kuanza kurekodi historia tu. Kocha Jurgen Klopp akiwa klabu ya Borussia Dortmund aliwahi kukataa kumsajili, kisa alimuona Sadio Mane amevaa kofia na ule mstari wa nywele wa kiduku, akaishia kusema huyu ni rapa, hastahili kusajiliwa na klabu ya Dortmund. Lakini kama wahenga walivyosema, usitukane mamba kabla hujavuka mto. Leo hii Sadio Mane pale Liverpool ndio chaguo la kwanza la kocha Jurgen Klopp. Sadio Mane aliwahi kusema, I want to be a footballer. I believe I can become a star. I want to show you I can do it. Sadio Mane anatajwa katika vinywa vya wapenda soka duniani, na hiyo ni kwa sababu ya kujituma kwake na kusimamia maono yake. Licha ya kuzaliwa katika familia yenye umaskini wa kutupwa, leo Sadio Mane na familia yake sio tena wale maskini walioshindwa kununua viatu miaka zaidi ya 20 iliyopita. Kabla sijamaliza ni kuache na hii. Hakuna upuuzi wenye upuuzi ndani yake, lakini kwenye upuuzi huo huo kuna ya kuzingatia ambayo mwenye hekima anaweza kujifunza. Mafanikio humfuata yule mwenye utayari wa kupambana. Mane licha ya kukatishwa tamaa, lakini alipigania na kupambana hadi kufikia ndoto zake. Mwandaaji ni Deogratias Festo anayepatikana Instagram kwa Deofesto TZ, na mimi ni Mariam.